Bila shaka unazidi kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Tuangazie masuala ya usalama barabarani ambapo shule zinavyotarajiwa kufunguliwa kwa muhula wa kwanza wiki ijayo, Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA kwa ushirikiano na Huduma ya Kitaifa ya Polisi imeongeza juhudi za kuhakikisha usalama wa wanafunzi wanaorejea shuleni. NTSA imewahimiza watumiaji wote wa barabara kuzingatia kikamilifu sheria za trafiki na kupanga safari zao mapema. Zaidi ya watu 4,400 walifariki mwaka jana kutokana na ajali za barabarani kutokana na ukiukaji wa sheria na kanuni za barabarani. Agutu Rosa na taarifa hiyo kwa kina.
Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA kwa ushirikiano na Huduma ya Kitaifa ya Polisi imeendesha operesheni za pamoja katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kuhakikisha madereva wanazingatia sheria za barabarani. Wamiliki wa magari wanatakiwa kuhakikisha kuwa magari yanayotumika kusafirisha wanafunzi yanazingatia sheria zote za trafiki. Hii ni pamoja na bima halali, leseni ya huduma barabarani na vyeti vya ukaguzi. KTN ilifuatilia operesheni hiyo katika barabara ya mkato ya Southern Bypass.
And as you can see for yourself, the exercise has gone on very well. And we can say this is a fruitful exercise whereby around 17 vehicles have been nabbed because of various violations. Some of them include lack of inspection stickers, drivers doesn't have licenses, and also speeding. This exercise will continue until our schools are open. So we are telling the public that actually when you are on the road as a driver, ensure you have the right papers. Ensure your vehicle is compliant, you've gone for inspection, and also don't carry excess passengers, especially for PSVs. We are heading to a season whereby the schools will be opening from next week. We want to ensure that all those school transport operators, they have the right papers, the right documents, and even the students they will be carrying, they need to be safe.
Hata hivyo, operesheni hiyo haikukosa changamoto, huku baadhi ya madereva wakijaribu kukwepa ukaguzi kwa kupita juu ya vizuizi vya barabarani.
Failing to stop is a traffic violation. If you're unable to see a stop sign by the police, or you're even unable to see the spikes on the road, then sincerely we need to have you checked and we need to take you for refresher courses again.
Kwa mujibu wa NTSA, jumla ya watu 4458 walifariki mwaka jana kutokana na ajali za barabarani. Kati yao 1685 walikuwa watembea kwa miguu, 403 walikuwa madereva, 723 walikuwa abiria, 432 walikuwa abiria wa pikipiki, 67 waendesha baiskeli, huku 1148 wakiwa waendesha pikipiki. Kadri wanafunzi wanavyojiandaa kurejea shuleni, NTSA imeonya kuwa hakutakuwa na kulegeza kamba, ikisisitiza kuwa operesheni zinazoendelea zinalenga kuhakikisha usalama wa wanafunzi wote barabarani wakati wa ufunguzi wa shule. Agutu Rosa, KTN.